Nahjul Balagha.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tukiwa katika mfululizo wa kuzungumza mafunzo ya Amiri al-Mu'minin ambayo yanapatikana katika Nahjul Balagha, tukiangalia hikam namba 78, Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salatullahi wasalamuhu alayhi anasema hivi: hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu amewaamrisha waja wake kwa khiari zao. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa khiari katika kutekeleza ibada zetu, ametupa khiari katika kufanya mambo yetu, ametupa khiari katika kutekeleza majukumu yetu. Na vile vile akatukataza kwa kutuonya, akatukataza kwa kutuonya na akatukalifisha mambo yaliyokuwa mepesi, akatukalifisha mambo yaliyokuwa mepesi. Hajatupa mambo ambayo hatuwezi kuyafanya, na wala hajatupa kutekeleza majukumu ambayo ni mazito kwetu, yako juu ya uwezo wetu ambayo hatuwezi kuyatekeleza. Hajatupa mambo hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote ambayo ametuamrisha yako ndani ya uwezo wetu, na yote ambayo ametukataza vile vile yako ndani ya uwezo wetu, tunaweza kuacha. Lakini vile vile akalipa kingi kutokana na kidogo. Kile tunachokifanya sisi ni kidogo, lakini malipo yake yeye yakawa makubwa. Ibada yetu ndogo akaifanya ikawa na malipo makubwa. Mambo yetu machache, lakini akayaekea malipo ya kuendelea. Inna Allaha subhanahu amara ibadahu takhyiran, hakika Mwenyezi Mungu amewaamrisha waja wake kutokana na khiari, kuwakhairisha, hajatulazimisha. Ukitaka kuswali kwa khiari yako, ukiacha kwa khiari. Wanahahum tahdhiran, na kawakataza kwa kuwaonya. Wakallafa yasiran, na akaamrisha yale mepesi. Walam yukallif asiran, wala hakuamrisha mazito. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.